Naitwa Mrs. Naseeb Abdul Juma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ehe, Mwana Hasbilioni, leo ni siku ya tofauti kidogo. Mitandaoni pamechangamka, mambo yamekuwa ni mengi. Unaambiwa kila story inayopostiwa kwenye social media ni kuhusiana na mwanamke huyu mnayemtazama kupitia video hii, mrembo anayejitambulisha kama Mrs. Diamond Platnumz, Mrs. Chibu Dangote, Mrs. Nasib, lakini pia na majina mengine ambayo yeye amechagua kuweza kuyatumia. And this time around as we speak, imekuwa ni hot topic kwenye mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi kuwaambia mashabiki zake ya kwamba anayo stori kubwa, anayo stori ambayo ni lazima ilitikise taifa la Tanzania, anayo stori ya kimbea ambayo watu wanaompenda basi ni lazima waipende. Kumekuwa na maneno mengi. Hasbilioni nimeipata nafasi ya kuweza kuchambua kidogo alichokiongea na baadaye kuipata nafasi ya kutafuta baadhi ya video. Miongoni mwa video ambao nimeipata ni video hii ambayo inamuonesha mrembo huyu akiwa anajitambulisha kama mpenzi mwanamke halisi, mke wa Diamond Platnumz, yaani Mrs. Chibu Dangote. Video inamuonesha akiwa anaeleza ni kwa namna gani ambavyo inabidi taifa la Tanzania limtambue kama mpenzi ama mke wa Diamond Platnumz, akisema ninaitwa Mrs. Chibu Diamond Platnumz aka Chioma. Mambo ni mazito, vitu ni vingi, anaongea mengi, na mimi kazi yangu ni kuwa namuweka mwana Has_billion karibia na update ambayo inakuwa imenifikia. Baada ya kuipokea hii, nami ninalazimika pia kuiweka karibu na uwepo wako. Una lipi la kuzungumza mwana Has_billion baada ya kuitazama video hii? Ama nikuache uitazame, halafu usisahau kuniachia maoni yako.
Naseeb Abdul Juma. Naitwa Mrs. Naseeb Abdul Juma.
Mwanangu yule alikuwa na matukio mengi hatarishi. Alikuwa na matukio mengi hatarishi, ndio maana vitu vyake vingi nikawa navikataa. Maana katika familia wengi wao washakuwa wameondoka mbele ya haki. Tukawa tuna mzihaki ni yeye kwamba anatufanyia upumbavu kama ule pale. Lakini mpaka dakika hii mwanangu tumeenda maugomvi yote yaliyotokea. Imefikia hatua ni kumsamehe tu.
Kwa maana hiyo mama, umekunjua moyo, umemsamehe mtoto.
Nimekunjua nafsi yangu kwa kweli.
Ni jambo gani ambalo lilikuwa linawaaminisha kama familia kwamba vifo vyote vilivyokuwa vikijitokeza kwenye familia hata Jimchui anahusika?
Kwa sababu ana chumba chake kimoja kinatisha hicho mwanangu yule. Kina chumba hicho kinatisha vibaya mno. Hicho chumba kina mavitabu ya ajabu ajabu. Kuna watu wanaimba humo ndani. Kuna hizi mamba hizi kama zote ndani kwake. Sikio mimi nimeenda na wachungaji pale, alinifukuza. Kwenda tukamuombea, akanifukuza. Umeona? Badala hapo tena nikaja nikamuomba, namuomba twende kwa Mwamposa.
Akaja akanikubalia, tukaenda mpaka kwa Mwamposa. Mwisho wa siku tulipofika kule mwanangu akanikimbia. Umeona? Kwa hiyo wewe moja kwa moja hata huwezi kuamini mpaka hapo.
Kwa lugha nyepesi, Tajiri Chui ni mshirikina mzuri.
Ndio.
Kitu gani kimekupa nguvu ya kumsamehe leo licha ya yote ambayo umesema umeyashuhudia mwenyewe? Kwa nini?
Juzi nilimchukua nikampeleka kwa Mwamposa akanikubalia, tukapata maombi pale kwa nguvu sana. Kwa kweli mwanangu sasa hivi naona anaenda kwenye mstari mzuri na mimi mama yake.
Na amekiri kuacha yote. Nasema na amekiri kuacha yote.
Na amekiri kabisa kuacha yote. Ndio maana namsamehe mwanangu.
Sawa sawa. Mama, zawadi ya gari uliikataa. Sasa uko tayari kupokea zawadi ya gari? Na ni gari tu ulikataa au kuna zawadi nyingine pia ulikuwa unakataa?
Labda nimjibie hapo. Labda nimjibie hapo.
Ah, karibu jibu.
Asante. Baada ya hapo leo tuna siku ya tatu au ya nne kuanzia nimempelekea gari nyingine Spash.
Ya tatu.
Ya tatu eh? Nadhani kuna baadhi ya waandishi nilikuwa nao juzi hapo. Nimempelekea gari nyingine Spash ipo nyumbani. Lakini kuna vitu vidogo vidogo alikuwa anasema sihitaji kuidrive, sihitaji kuitumia kwa chochote, itabaki tu hapa. Na ndio maana tukasema kwamba hebu tutoe hofu. Na ndio maana tukamshirikisha mkubwa pale ajaribu kutoa maoni. Umeona? Lakini gari juzi kaipokea na iko pale imepaki nyumbani. Sasa labda yeye atatuelekeza, lakini gari anayo. Tumempelekea nyumbani juzi, Spash mpya chassis nayo.
Mama watoto ni yapi aliyotaja ili aweze kutimia? Ama akasema mambo gani matatu matatu ikaa sawa kwa ajili ya gari?
Alisema kuna masharti ambayo alimpa. Alimwambia cha kwanza, alimwambia ahame nyumba.
Ame?
Nyumba.
Alikuwa akiishi
Nyumba alikuwa akiishi Tajiri Chui. Ahame kwa sababu kuna muda alishai kwenda bi mkubwa kama anavyosema. Mimi sijui, sifahamu, lakini yeye anasema kuna baadhi ya vitu alishakuvisikia na kuvionaona humo ndani. Sijui. Kwa hiyo alimwambia
ni meneja yake wewe, lakini wewe ni meneja yake sasa, mtu wake wa karibu sana.
Ni kweli, lakini kuna mambo mengine huwa ya kifamilia. Mambo mengine yanakuwa ya kifamilia. Kwa hiyo akamwambia uhame hiyo nyumba, umeona? Tafuta nyumba nyingine. Na masharti aliyopewa sasa hivi kama jinsi alivyosema bi mkubwa, alimwambia ampeleke sio kwa Mwamposa, akampeleka na amekubali. Maana mara ya kwanza alimpeleka, alipofika maeneo ya Kawe, jamaa alichinja pale kono, akacheza. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho kimebaki sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike